Mamlaka nchini Urusi zinadai kwamba Uingereza imekuwa na chuki na Urusi na Uchina. Ni kutokana na kuongeza vikwazo vya hivi karibuni ambapo Uingereza imeongeza vikwazo dhidi ya Urusi ambavyo ni pamoja na vikwazo dhidi ya benki, lakini meli na makampuni ya kutoka nchini China. Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer alisema wakati wa hotuba ya mtandaoni kwa viongozi wa Magharibi na Volodymyr Zelensky. Viongozi kutoka nchini Urusi wanasema kwamba hii ni chuki ambayo nchi ya Uingereza inajaribu kuieneza dhidi ya Urusi, moja kati ya mataifa ambayo yaliwekewa vikwazo kwa miaka mingi. Kupitia taarifa iliyotolewa na Maria Zakharova, waziri wa mambo ya kigeni, amesema kwamba kitendo cha nchi ya Uingereza kuendeleza vikwazo ni chuki dhidi ya taifa hilo ambalo wakati huu lipo katika mchakato wa kumaliza vita nchini Ukraine kwa mazungumzo yanayoendelea na yanayoendeshwa na Marekani. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Keir Starmer, waziri mkuu wa Uingereza, amesema tunatangaza kifurushi kipya cha juu zaidi cha vikwazo vya Uingereza tangu siku ya kwanza ya vita, wakati huu tukifuata meli za Urusi na kufuata kampuni za Uchina na kwingineko ambazo zinatuma sehemu ya jeshi, alisema Bwana Keir Starmer, waziri mkuu wa Uingereza. Pia ameahidi kwamba atajadili vikwazo vya ziada na viongozi wa G7 ambavyo vitajumuisha ukomo mpya wa bei ya mafuta ya Urusi pamoja na vikwazo kwa majitu makubwa yenye utajiri na wamiliki wa mabenki pamoja na wote ambao wanamiliki fedha. Orodha ya kina ya makampuni yaliyojumuishwa katika kifurushi kipya cha vikwazo itawekwa kwenye tovuti ya serikali ya Uingereza katika saa chache zijazo kuanzia Februari 24. Akizungumzia mzozo wa Ukraine, Starmer amesema kuwa Urusi haina kadi zote. Alitoa wito kwa nchi za Magharibi kuongeza shinikizo hata zaidi ili kuumiza uchumi wa Urusi. Alisema vikwazo vinalenga sio tu kusukuma mamlaka ya Urusi kwenye meza ya mazungumzo, lakini pia kulazimisha Moscow kufanya makubaliano. Hata hivyo, Keir Starmer anaonyesha hasira hizi kwa Urusi kutokana na kile alichowahi kusema kwamba Urusi inataka kuishambulia, na ilitokea katika siku za hivi karibuni kuifurusha meli ya Urusi katika eneo la bahari inayomilikiwa na Uingereza. Aidha, taarifa ilitolewa kwamba meli hiyo ilikuwa ikifanya uchunguzi juu ya nini kipo nchini Uingereza. Hata hivyo, Keir Starmer akiamini kwamba baada ya Ukraine, Urusi huenda ikaigeukia nchi hiyo, na ni baada ya rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin wakati alipokuwa akilizungumzia kombora la Oreshnik na kusema kwamba lina uwezo wa kufika nchini Uingereza kwa dakika 15 tu, na hapo ndipo ambapo alipohisi kwamba kuna uwezekano mkubwa kwa rais huyo kuishambulia Uingereza. Alikariri kuwa London iko tayari kuunga mkono Ukraine kwa wanajeshi walioko ardhini, lakini kwa hali inayostahiki, akiongeza kuwa hatimaye kuegemea nyuma kwa Marekani kutakuwa muhimu kuzuia mzozo wowote mpya unaoibuka katika miaka michache ijayo. Endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe chaneli hii. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.